Ndugu watazamaji wa hichi kituo popote mulipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kutupea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Chama cha DCP kinazidi kupata nguvu zaidi eneo bunge la Emurua Dikirr, kipindi ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mdogo, yaani by election, ambao utaandaliwa siku ya Alhamisi tarehe 14 mwezi huu wa Mei mwaka 2026. Ikiwa imesalia masaa machache kura zianze kupigwa, chama cha Rigathi Gachagua kimeweza kupata wahamiaji kutoka UDA. Wale ambao walikuwa wanamsapoti Dollar Line wa UDA na wale ambao walikuwa wanampigia kampeni Dollar Line wa UDA wamehamia upande wa DCP yake Rigathi Gachagua na kumsapoti candidate wa DCP mwenye anaitwa Vincent Kibet Rotich. Kumbuka kwamba hawa wahamiaji 1800 wale ambao walikuwa wanampigia kampeni Dollar Line wamehama kabla ya kupiga kura. Kwa hivyo hizi kura zitakuwa za Vincent Kibet Rotich wa DCP. Na yule mwenye ameweza kufichua taarifa hizo ni MCA wa Narok Town mwenye anaitwa Honorable Douglas Masikonde mwenye aliweza kushinda uchaguzi mwaka uliopita kupitia kwa chama cha DCP kwa kupata kura 6,000 na UDA ikamfuata na 4,000. Sasa Honorable Douglas Masikonde akachapisha hivi jinsi ambavyo unaona hapo. I'm impressed by the energy and support in Emurua Dikirr. I'm currently receiving 1,000 defectors from Kapsasian and another 800 from Ololmasan. Unfortunately, they are very close to our opponent of UDA Dollar Line. So we shall not disclose them for now. Shikilieni hapo and own up for our own Vincent Kibet Rotich. What we have agreed on, I will make sure it is honored. Huyu ni MCA wa Narok Town wa DCP mwenye ameweza kufichua wazi kwamba katika maeneo wadi mbili ndani ya Emurua Dikirr 1800 defectors have moved from UDA to DCP. And for your information, these are the mobilizers of UDA. These were the mobilizers of Dollar Line of UDA. Now they have vowed that they are going to mobilize for the DCP candidate. Nimekueleza kwamba hizi ni wadi mbili. Wadi ya kwanza inaitwa Kapsasian, ambapo yani wadi ya kwanza inaitwa Kapsasian, mahala ambapo great mobilizers 1000 wamehama kutoka UDA wameingia DCP. Then Ololmasani defectors 800 great mobilizers wamehama wameingia chama cha DCP. Ladies and gentlemen, mimi nitaendelea kuambia hivi, endapo hawataiba, DCP is going To win this seat. 100% sure iwapo hawataiba. Lakini atakana kwamba kuna mipango ya kuiba. Douglas Masikonde unajua amesemaje? Hivi jinsi ambavyo unaona hapo, tumejaa ngori, mjaribu tujuane. I have warned you police. Amewaambia DCP imejaa ngori na wafuasi wa DCP wako ngangari, mjaribu hiyo michezo yenu muone. Alafu bado Douglas Masikonde akaendelea hivi, the defectors I have received this evening told me money will be poured tonight, but they assured me they will take it, pretend to be with them, yet still vote for their future Vincent Kibet Rotich. I laughed. Be notified. Pesa ni mob, but don't change your mind. Vote for Honorable Kibet Rotich Vincent. Unaona hapa Douglas Masikonde anafichua kwamba hawa sasa ambao ni great mobilizers ambao wamehama kutoka UDA, lakini amewaambia asifichue majina yao. Amewaeleza kwamba pesa zimemwagwa na magunia zimefika Emurua Dikirr kutoka kwa serikali, na hizo pesa zitapeanwa kuelekea kwa wananchi ili kuweza kupigia candidate wa UDA kura. Lakini sasa hawa wamesema kwamba watachukua hizo pesa, lakini wapigie Vincent Kibet Rotich wa DCP kura. Ladies and gentlemen, the way Douglas Masikonde mwenye tunasema kwamba he is the lead supervisor ya kuona jinsi ambavyo kura za DCP zinachungwa eneo la wadi ya Emurua Dikirr amesema, mimi naona kwamba kura zitachungwa, kura zitachungwa kwa sababu kuna chapisho hapa la mwisho. Masikonde alichapisha hivi: in Emurua Dikirr Republic we shall do whatsoever it takes to protect your votes. Only genuine votes must be declared for both candidates fairly and transparently. Every 3 hours, our agents will be notified of the voter turnout and the number of people who have voted so far. Before voting begins, the IEBC biometrics system must clearly start at zero. Those who do not know how to vote will be guided openly at the polling station, and the clerks must ensure that only one ballot paper is issued to each voter. Our agents will remain very keen on this process. So far, I can confirm that the IEBC is ready to deliver a free, fair and credible election. Our supporters should turn out in large numbers, peaceful and confidently as they head to their polling station. We wish Vincent victory because he deserves. Sasa unaona hapa watu wanasema kwamba hii watu wa UDA watajua hawajui. Mi niko kwa ile mahali yangu tu kuzuia wezi. Mwingine akasema kwamba tutachunga DCP must win in Emurua. All the best Honorable Vincent Rotich. Sasa unaona Bwana Masikonde Anaeleza kwamba wamehakikisha kwamba watachunga kura zao. Kura za candidate wa DCP wamesema kwamba watazichunga ili zisiibwe, na wakasema kwamba kura ambazo ni genuine, kura ambazo ni real, karatasi ambazo ni real ndizo zitasomwa na kuhesabiwa katika vituo vya kupiga kura. Akasema kwamba wamejipanga kila masaa 3 watakuwa wanapitia waone ni watu wangapi ambao wamepiga kura. Ladies and gentlemen, the way UDA imetulia kuhusu hili swala la Emurua Dikirr, wameogopa au wanapanga wizi. The way UDA imetulia na serikali imetulia kuhusu uchaguzi wa Emurua Dikirr. Unajua Emurua Dikirr ubaya wao ni moja, ukileta ujinga wakikususpect wanakutwanga. That is the reason as to why serikali yenyewe inaogopa Emurua Dikirr. That is the reason as to why viongozi wa serikali hawakuenda kupiga kampeni upande wa Emurua Dikirr, kwa sababu the great people of Emurua Dikirr hawataki upuzi. The great people of Emurua Dikirr hawataki intruders, na ndio maana serikali iliogopa kwenda kupiga kampeni pale. Kwa hivyo the great people of Emurua Dikirr wamesema kwamba watachagua kiongozi wao mwenye atawatetea na wala hawataweza kuchaguliwa kiongozi mwenye ataenda kuwauza. Kwa hivyo wamesema kwamba hivi kitu ambacho watakifanya ni kuchunga kura zisiibwe, na kitu ambacho watakifanya ni kuhakikisha kwamba kura real ndizo zinahesabika. We wish all the best to DCP candidate. I'm 100% sure DCP candidate will emerge victorious iwapo serikali haitaweza kuiba. But ladies and gentlemen, if DCP emerges victorious, that will be the end of President Ruto in Rift Valley. Anajua kwamba chama kitoke nje kikuje kumshinda nyumbani kwake, hiyo ni habari mbaya. Hiyo itakuwa ni hakikisho kwamba hata nyumbani kwake watu wamemkataa. The great people of Emurua Dikirr are rejecting UDA because mnaelewa yale mashamba ya Ang'ata Barikoi, yale ambayo yaliibwa na viongozi ambao wako kwa serikali. They know that viongozi wa serikali walikuwa wanampiga vita Johana Ng'eno mwenye aliaga dunia. Hiyo ndio sababu ambayo inafanya the great people of Emurua Dikirr wanataka kuchagua candidate wa DCP. I don't know what is your take. But ladies and gentlemen, this is great news for the defectors to move from UDA for DCP. This is great news for Rigathi Gachagua's party, which is 1 year old. May God bless you. Continue subscribing, continue liking our videos. Asanteni sana.